Unakuja kanisani ukifikiri unakuja kanisani, lakini anakuja ana target zake, kuua madhabahu. Kwa hiyo akishampata huyu mtumishi tayari madhabahu imekufa. Imekufa, hamna kitu tena. Hamna kitu tena. Kwa sababu ya roho ya kukosa uadilifu. Sasa hiyo mimi nitakuonyesha tu ili Mungu aweke mzigo ndani yako tunapozungumza kutunza madhabahu. Mungu aweke mzigo ndani yako. Sio kitu cha mchezo. Shetani analia sana na madhabahu. Akishakamata madhabahu, basi ilichobaki ni dini na taratibu tu hivyo, lakini hakuna tena. Angalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 12 mpaka wa 13. Anasema, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani iliyokuwa kwa watu. Hawakumjali Bwana wala hawakutimiza wajibu wao wa kikuhani kwa watu. Hawakuwatimizia watu ule wajibu wa kikuhani. Wana wa Eli walikuwa ni watumishi wa Mungu kwenye madhabahu, hawakumjali Bwana. Imagine madhabahu ni ya Bwana, alafu wewe humjali Bwana, hiyo madhabahu itakuwa na nguvu gani? Tuseme ukweli, sisi ni viongozi tuko hapa. Madhabahu sio ya mtu mwingine, madhabahu ni ya Bwana, alafu wewe haumjali Bwana, unakorofisha na Bwana, maana yake maadili yako ni mabovu. Unasimama kwenye hiyo madhabahu, Bwana atakuwa na wewe kweli? Tuseme ukweli, Bwana atakuwa na wewe? Kwa hiyo unachotoa pale, unachotoa ni cha Bwana au cha kwako? Kitakuwa na maarifa ya Mungu kweli? Hapana. Ukiangalia mstari wa 13 kuendelea pale, anasema hivi, wala haki ya makuhani. Yes, no, niende mstari wa 22, Mstari wa 22 anasema, basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda wa Israeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Imagine, wanafanya uzinifu na wanawake waliokuwa na wao ni watumishi huko kwenye hema ya kukutania, ndani ya hekalu. Ndani ya hekalu. Bado madhabahu itakuwa na nguvu? Bado tutaisikia sauti ya Mungu? Haiwezekani. Haiwezekani. Anasema hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani iliyokuwa kwa watu. Ule wajibu wao hawakuutimiza wajibu wa kikuhani. Ukosefu wa maadili kwa makuhani wanaotumika katika madhabahu ni kumkosea Bwana heshima. Naye anasema hivi, ukiangalia sura ya 2 mstari wa 30, anasema hivi Bwana, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu, I like it, nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Mtumishi yoyote ambaye si mwadilifu, maana yake hamuheshimu Mungu. Na kama hamuheshimu Mungu, Bwana anasema na yeye hatamheshimu. Anasema wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Ukosefu wa uadilifu ni kujiletea laana mbele za Bwana, kwa sababu anasema sura ya 3 mstari wa 13, anasema kwa maana nimewaambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Ukosefu wa uadilifu mbele za Bwana kwenye madhabahu yake ni kujiletea laana kama watumishi, ni kujiletea laana. Kwa hiyo inaonyesha kabisa mtumishi ambaye hana uadilifu, unajua Ametengeneza mauti kwenye hiyo madhabahu. Maana yake ametengeneza ubovu kwenye hiyo madhabahu. Na ndio maana sasa unaona kwamba Biblia iko wazi, baada ya huu uchafu kuwa unafanyika kwenye madhabahu, sura ya 3 mstari wa 1 anasema namna hii: basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele za ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Neno la Bwana lilikuwa nini? Lilikuwa adimu. Mafunuo yalikuwepo, lakini hayakuwa dhahiri. Hayakuwa, yani watu walikuwa hawapati knowledge ya kimungu. Yalikuwa hayako dhahiri, kulikuwa kuna kitu kimeyaficha hayo mafunuo. Kwa hiyo watu wakawa wanajiendea tu. Kwa sababu ya nini? Madhabahu imekufa. Madhabahu imekufa. Kwa hiyo neno la Bwana linakuwa adimu. Nataka unielewe vizuri hapo. Unajua sio kwamba watu hawahubiri. Mahubiri yapo. Mahubiri yatafanyika, lakini neno la Bwana linakuwa adimu. Mahubiri yatafanyika, lakini watu kusikia kile Mungu anachomaanisha na kutendea kazi, hiyo hali inakuwa adimu sana. Kwa hiyo watu wanakuja kama desturi. Watu wanakuja kama taratibu walivyozoea, anakuja kusali alivyozoea, lakini kwamba anasikia ujumbe wa Mungu wa kuponya ndoa yake, hasikii, miaka nenda rudi. Kama anasikia ujumbe wa kuponya maisha yake kama kijana, hasikii, miaka nenda rudi, kwa sababu neno la Bwana limekuwa adimu. Mahubiri yanahubiriwa, nyimbo zinaimbwa, lakini neno la Bwana limekuwa nini? Adimu. Hapati ujumbe wa kubadilisha maisha yake, hapati ujumbe wa kubadilisha mwenendo wake, kwa sababu neno la Bwana limekuwa adimu. Kwa sababu ya nini? Madhabahu ya Bwana imekufa. Mtumishi kashauawa, kwa hiyo madhabahu haipo tena. Anahitajika mtu atakayesimama kama Eliya, ambao wivu wa Bwana utamtafuna. Atasema watu wako wameliacha agano lako, wamezivunja madhabahu ya Bwana, na wameua watumishi wa Mungu kwenye madhabahu, wameua. Manake sauti ya Mungu haisikiki tena, neno la Bwana limekuwa adimu, madhabahu haitoi majawabu yenye kuleta mabadiliko ya tabia kwenye maisha ya watu. Madhabahu haileti majawabu yenye kuleta mabadiliko ya fikra za watu. Madhabahu haileti majawabu, imekufa, it is dead. Na madhabahu nyingi zimekufa, ndugu zangu, kwa sababu tumezembea, hatutunzi madhabahu. Usiku wa leo ninahitaji twende tukamuombe Bwana kwa toba, Tukamuombe Bwana kwa toba, tumwambie Bwana, tumekosa, tumekosa, tumeliacha agano lako, tumelidharau neno lako, tumeiacha sheria yako e Bwana, tumeivunja madhabahu yako. Lakini Bwana, tunakuja kwa niaba yetu sisi na kwa niaba ya taifa letu, tunajenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika e Bwana. Oh, tumeua watumishi wako kwa maneno, tumewaua kwa kuwadharau, tumewaua kwa ukosefu wa uadilifu e Bwana, kiasi kwamba madhabahu hazitoi tena neno lako. Neno la Bwana limekuwa adimu, hatupati neno lenye kubadilisha maisha yetu, hatupati neno lenye kubadilisha ndoa zetu. Tumekuwa tukiingia hivyo tukitoka namna hiyo. Oh Bwana, tunaomba madhabahu yako, tunatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Unajua ni jukumu letu usiku na mchana, siku zote 365 ambazo Mungu anatupa, kazi yetu ni kulia kwenye madhabahu mpaka Mungu ateremshe sauti yake, mpaka Mungu ateremshe moto wake na kubadilisha maisha yetu. Unajua Eliya alivyoitengeneza madhabahu ya Bwana, alivyoomba na kumwambia e Bwana, na ijulikane kwamba mimi ni mtumishi wako. Unajua Mungu alisikia haraka sana na akajibu. Tunahitaji tukilitia jina la Bwana kwa ajili ya wagonjwa, oh Mungu aweze kushuka. Tunahitaji tukilitia jina la Bwana kwa ajili ya taifa letu, Mungu aweze kutusikia. Lakini kwanza lazima usafi wa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ni wajibu wetu, ni wajibu wetu viongozi kutunza madhabahu ya Bwana, kutunza madhabahu ya Bwana. Ni wajibu wetu kutunza madhabahu ya Bwana. Lakini tukiiacha inaharibika, maana yake hatutamsikia Mungu akisema na maisha yetu. Ndugu zangu, na kama Mungu hatumsikii akisema na maisha yetu, hatuna haja ya kuwa na kanisa hapa. Hatuna haja. Hatuna haja ya kuwa tunakuja hapa ndani. Hatuna. Tunakuja hapa kwa sababu tunataka kumsikia Mungu akizungumza na ndoa zetu, akizungumza na taifa letu, akizungumza na mimi binafsi. Ndio maana lile neno likihubiriwa usije ukasema kwamba hili ni la fulani hili. Hapana.
Tena hiyo dhambi utubu kabisa. Sema Mungu, hili ni neno langu. Japokuwa sioni, lakini naomba Roho Mtakatifu unionyeshe, kwa sababu hili neno hujalileta bure. Hili linanihusu mimi, hili sio la fulani. Lilivyoteremka namna hiyo ni la kwangu, nalichukua kama lilivyo. Ukiona tu moyoni mwako unasema hili ni la fulani, ujue una shida. Una shida, tena huna unyenyekevu. Mwambie Bwana, hili ni la kwangu exact. Kama sioni sasa, naomba unisaidie Roho Mtakatifu nione kwa nini umelileta kwenye maisha yangu. Vinginevyo nilikuwa sina haja ya kulisikia. Ndugu zangu, hii ni session yetu ya kwanza. Naomba wote atakayeweza kupiga magoti hapa na kuinamia madhabahu kulia, atakayeweza kusimama hapa, lakini tumlilie Mungu kwa sababu ya madhabahu ya Bwana. Twende kwa toba na kumwambia Bwana tumekosa. Neno hili Roho Mtakatifu ameli explain vizuri kabisa, kalifafanua vizuri kabisa vile vipengele, ngazi zile tatu zinazopelekea kuharibika kwa madhabahu ya Bwana. Kwanza, agano. Tumeliacha agano la Bwana. Tumelidharau neno la Bwana. Hatulioni kwamba ni kitu, likija tunalipangua hivyo, likija linapita huko. Lakini pili, madhabahu ya Bwana imeharibika, tumevunja madhabahu ya Bwana. Lakini tatu, tumewaua hata wale watumishi Mungu aliweka kwenye madhabahu kwa kuwasema vibaya, kwa kuwadharau, kwa kuwasababishia kukosa uadilifu. Inawezekana wakati mwingine ni uzembe wao wenyewe, lakini pia kwa sababu hatujawashikilia. Unajua, niwaambie, shetani ana vita na madhabahu. Maombi yetu ndio anayeweza kuwaweka watumishi kule kukaa kwenye uadilifu, sio kitu chepesi. Wewe huko huku, kumbe watu wanakulia timing kutoka kwenye saluni huko. Kutoka kwenye saluni huko wanakupigia mahesabu. Unaona fikiri ni kitu rahisi? Sio kitu rahisi. Mnaweza tu mkawalaumu wachungaji, mkalaumu wachungaji, lakini nakwambia sio kitu rahisi. Tunahitaji kuitunza madhabahu. Kuitunza madhabahu ni pamoja na kuwaombea watumishi wa Mungu, mwambia Bwana, wanapita kwenye mitihani mingi, kwenye changamoto nyingi. Niliwahi kuwaambia hapa siku moja, bwana mmoja alikuwa anahubiri mahali. Anahubiri, jasho linamtoka namna hii kwamba Yesu anarudi, Yesu anarudi. Sasa yule bwana alikuwa ameacha mzuzu kama wa mdogo wangu hapa, Mzuzu sasa yeye kaka alikuwa ni mrefu namna hii. Mama mmoja akakaa pale anamwangalia, analia, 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 analia. Yule baba akasema, yes, hapa upako umefanya nini? Umeshuka. Umeona? Upako umeshuka. Baadaye alipomaliza mahubiri akamfuata yule mama akamwambia, mama, hebu nieleze nini Roho Mtakatifu alikuwa anaongea na wewe? Mbona ulikuwa unalia sana? Akamwambia, Bwana, ulivyokuwa unahubiri, nilivyokuwa naona mzuzu wako, nikawa nakumbuka beberu langu liliibiwa, lilikuwa na mzuzu kama huo wa kwako. Kama huo wa kwako. Sasa unaweza ukakaa ukafikiri watu wameconcentrate na kusikiliza, kumbe mwenzako kakaa na kuangalia anasema, yule mchungaji nitampata lini yule? Kabisa, watu wako makanisani, yule mchungaji nitampata lini yule? Kama huyu mama tu. Mwenzake anahubiri, yeye anawaza beberu lake lililoibiwa na ule mzuzu, ndio anawaza namna hiyo. Kwa hiyo tunapoitunza madhabahu, maana tumwambia Bwana, mpaka fahamu za watu tunazitiisha. Watu wakija hapa fikra zao tunazitiisha. Waone uwepo wako, waone uwepo wako. Huo uwepo wa uchafu wa kufikiria unatoka wapi unapokuwa nyumbani mwa Bwana? Ni kazi yetu viongozi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi hii session yetu ya kwanza imefika hapo. Ninaomba tupate wimbo na ninaomba uende kwenye toba ya kina kabisa. Usiwe na papara, usiwe na haraka. Yaani nenda kwenye toba ya kina kabisa. Ya kina kabisa. Kina kabisa. Alafu nenda ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi. Tuombee na kuitunza madhabahu yetu. Huu ni wajibu wa milele mpaka tunatoka. Mpaka tunatoka hapa duniani. Wajibu wa milele. Kazi ya kuitunza madhabahu. Nakumbuka kwamba Jumapili ni Jumapili yetu ya kutoa sadaka ya kutunza madhabahu. Kwa hiyo hili somo ni somo la wakati kabisa. Bwana asifiwe sana. Tuna Jumapili ya kila mwisho wa mwezi ni Jumapili yetu ya kutoa sadaka ya kutunza madhabahu. Lakini tunafanya kwa namna mbili. Tunatunza madhabahu kwa maombi yetu na tunatunza madhabahu kwa sadaka yetu. Bwana asifiwe sana. Basi tusimame, waimbaji watatupa wimbo wa kuabudu.